Watu aina tatu hawa wataingia motoni mapema kabla ya wengine. Je, hawa watu watatu ni aina gani? Je, Mtume alisema ni mzinifu? Je, Mtume alisema ni muuaji? Je, Mtume alisema ni mlaji riba na rushwa? Je, Mtume alisema hawa watu watatu ni watu aina gani? Alitaja mtu wa kwanza ni rajulun ustushhida fi sabilillah, mtu alouliwa shahidi katika njia ya Allah. Mtu ametoka kwa ajili ya maaraka, kwa ajili ya kwenda kuinusuru dini ya Allah, akapigwa upanga ama risasi kifuani, akaondoka duniani. Mwenyezi Mungu atamsimamisha, atamuuliza, na Mwenyezi Mungu anajua. Atamuuliza, fima kutilta, umeuliwa kwa ajili gani? Atasema, ya Rabbi qataltu hatta stushhitu fika, nilipigana duniani nikauliwa ya Allah kwa ajili yako ya Allah. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba inna Allaha la yandhuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yandhuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu haangalii nyuso zenu wala miili yenu, Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu, na hapo ndo ikhlasi ya mtu inapatikana. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabta, umedanganya, walakinnaka qatalta an yuqal jari'un ay shujaun, ulipigana ili usifiwe ni shujaa, faqad qila, ulisifiwa. Wa pili ataletwa, Allahumma salim ya Rab, rajulun taallama alilma wa allamahu wa qaraa alquran, mtu alisoma hii dini akaifahamu, akasomesha kwa njia mbalimbali, kwa mitindo mbalimbali, akatoa hiyo elimu, akasoma Quran. Mwenyezi Mungu atamsimamisha mtu kama huyo. Khairun nas ba'da al-anbiya, tukumbuke ni mtu bora baada ya mitume. Ala innal ulama warathatul anbiya. Mwenyezi Mungu atamuuliza hayo yote uliyafanya kwa ajili gani? Atasema, ya Rabbi taallamtu wa allamtuhu wa qara'tu fika alqur'ana, nilisoma nikasomesha nikasoma Qur'ani kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabta, umedanganya, walakinaka taallamta wa allamtahu li an yuqal innahu alimun wa qara'ta alquran li an yuqal innahu qari'un, ulisoma ukasomesha ili usifiwe ni mwanachuoni baharul ilm, na ulisoma Qur'an ili usifiwe ni qari, msomi mzuri wa Qur'ani. Faqad qila, ulisifiwa. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nnar, Mwenyezi Mungu ataamrisha malaika, ataburutwa, atakokotwa kwa uso wake, atatupwa katika moto wa Jahannam. Mtu wa mwisho, mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu alimpa nafasi ya dunia, akatoa kwa kila njia, akajenga msikiti, akalipia maji, akalipia taa, akawasaidia wasiojiweza, akawaangalia mayatima, akawaangalia wajane. Mwezi wa Ramadhani akawa na barnamiji khasi ya kuwaangalia na kuwafuturisha wasiojiweza. Yote aliyafanya. Mwenyezi Mungu atamuuliza uliyafanya kwa ajili gani? Atasema, ya Rabbi ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu lak, sikuacha njia yoyote ambayo kwamba ulipenda duniani itolewe pesa katika hiyo njia, ila nilifanya kwa ajili yako ya Allah. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabta, umedanganya, lakini ulifanya hivyo ili usifiwe jawadun.